Ninaitwa Anita Msangi Rohumbiza, ni mkurugenzi wa masoko wa Serengeti Breweries. Kipekee tumekuja kwa niaba ya kampuni na ushirikiano na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba katika kipindi hichi cha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya tunahakikisha wateja wetu wanakuwa na afya na vile vile kuwa na usalama barabarani. Kama tunavyojua katika jamii ya Kitanzania, katika sherehe za Krismasi na mwaka mpya watu wanakusanyika pamoja kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja kusherekea. Na kinywaji cha Serengeti au kinywaji chochote cha kilevi kinakuwa pamoja integral part katika kusherekea. Sisi hatupendi wateja wetu au Watanzania kwa ujumla wakapoteza maisha kwa kuto kutumia vinywaji vyetu kiustaarabu. Ndio maana tumekuja na kampeni ya Drink IQ ambayo inahakikisha tunawapa elimu mwafaka waendesha bodaboda, waendesha pikipiki, hata wateja wanaotembea barabarani kuhakikisha kwamba hakuna ajali ambazo zitaleta maafa na tusiwe na Christmas au mwaka mpya mwema.
Kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Deus Sokoni, ni wakili wa serikali, mwanasheria kikosi cha usalama barabarani na mkuu wa kitengo cha elimu, dawati la elimu trafiki makao makuu. Wajibu wa msingi tulio nao jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Kulinda maisha ya watu na mali zao wanapotumia barabara, lakini pia na katika maeneo mengine yote. Kama wajibu wa msingi, kikosi cha usalama barabarani tukakasimiwa jukumu la kuhakikisha Watanzania na watu wote wanaotumia barabara wanakuwa salama zaidi. Katika eneo hili yapo mambo manne ya msingi ambayo tumekuwa tukiyazingatia. Jambo la kwanza ni elimu. Tunaamini elimu zaidi ikitolewa tutaokoa maisha ya watu wengi na mali zao wanapotumia barabara. Na elimu hii inakwenda kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara.
Kwanza napenda kuipongeza kwanza Tanzania Breweries kwa kampeni ambayo waliotuletea ya dereva bodaboda kwa kutokunywa pombe, kwa sababu hii kampeni tunaishukuru sana, ninaomba iendelee kwa sababu mabodaboda wengi kama ulivyozungumza, kuna baadhi ya mabodaboda ambao hawajielewi, wanapenda sana kunywa pombe. Kwa hiyo Tanzania Breweries walikuja kuleta na kampeni hii ya ujumbe kama na usalama barabarani, kuhamasisha kwamba madereva wa bodaboda wasitumie pombe, waendeshe bodaboda wakiwa wazima. Hii kwanza kwa sisi madereva wa bodaboda itakuwa inatujenga vizuri zaidi na itakuwa inatupunguzia ajali sisi wenyewe pamoja na abiria ambao tunaowabeba.
Kuelekea mwisho wa mwaka huu na sikukuu ambazo ziko mbele yetu, Krismasi na mwaka mpya, tunahakikisha tunatii sheria zote za usalama barabarani, lakini pia na hata zile sheria za jinai. Sio tu kuvunja sheria za usalama barabarani, bali hata tuepuke kutumika kwa masuala mazima ya unyanyasaji, ukatili, lakini kushiriki matukio yanayovunja sheria na amani ya nchi yetu.
Kipindi hiki tunapoelekea mwisho wa mwaka, na si mwisho wa mwaka tu, ni kwa matakwa yote kwamba tuendesheje barabarani. Lakini ili tuweze kuwa salama barabarani, lazima tuhakikishe kwamba hatutumii ulevi. Ulevi ni mojawapo ya kitu ambacho kinasababisha ajali, na imeonekana kabisa ya kwamba mtu anapokuwa anaendesha amelewa au ametumia kilevi, kwa vyovyote vile hatakuwa na uwezo wa kuweza kukimudu chombo kile. Kwa hiyo ni sababu ambayo ni kubwa, na ndio maana tumekuja na ujumbe huo na kampeni hiyo kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunaendesha vyombo vya moto pasipo kutumia ulevi. Ila nataka nianze kwa kuelezea kwamba kabla hujaendesha chombo chako cha moto barabarani, lazima uhakikishe kwamba umekifanyia ukaguzi. Wazi. Umekifanyia ukaguzi, umejua kabisa kwamba chombo chako kina ubora wa kutosha.